Kitaifa, tunaambiwa taasisi ya ujasiriamali na ushindani TECC imeshauriwa kuendelea kupanua programu yake ya Kijana Jiajiri ili iwafikie vijana wengi nchini kwa ajili ya kuchochea ukuaji wa ujasiriamali, kupanua wigo wa uchumi na kupunguza umasikini nchini.
Ushauri huo umetolewa na mwenyekiti wa bodi ya taasisi hiyo wakati alipokuwa akifungua warsha ya siku moja ya kutathmini programu ya Kijana Jiajiri inayotekelezwa katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Dar es Salaam, kwa lengo la programu hiyo kuwafikia vijana wengi ili kupanua ujasiriamali, kukuza uchumi na kupunguza umaskini katika jamii.
Katika kuongeza programu hii, kitu ambacho tutakizingatia pia ni ushiriki wa serikali za mitaa. Ushiriki wa serikali za mitaa ni muhimu. Masuala ya masoko pia yataongezewa kwenye programu, na vile vile ujuzi wa vijana katika tunaita soft skills.
Mkurugenzi mtendaji wa TECC Sosthenes Sambua amesema programu hiyo inahusu vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 35 ambapo wamekuwa wakifundishwa mafunzo ya ujasiriamali, kuwapatia malezi ya kibiashara kwa kuwaunganisha na makampuni pamoja na taasisi za kifedha kwa ajili ya kupata mikopo kwa lengo la kuendeleza ujasiriamali na kuondokana na tatizo la ajira.
Kwa sasa hivi kwenda mbele tumeongeza mafunzo mahususi yanaitwa stadi za maisha. Stadi za maisha ni muhimu kwa mtu yoyote, lakini zaidi kwa vijana, kwamba pamoja na kufundishwa ujasiriamali, amefundishwa jinsi ya kujisimamia mwenyewe, jinsi ya kupanga, jinsi ya mahusiano yake na watu na biashara na vitu vingine. Kwa hiyo stadi za maisha zimeongezwa.
Programu hiyo inatekelezwa na TECC kwa kushirikiana na wadau wengine, Baraza la Taifa la Uwekezaji Wananchi Kiuchumi, shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo kwa ufadhili wa kampuni ya gesi ya Tanzania LNG. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Asante.